William Ruto hii leo akiwa katika ziara ya maendeleo eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, amewaonya vikali walimu wanaofukuza wanafunzi kwa ukosefu wa karo na kukoma, kwani serikali imetoa kima cha shilingi bilioni 7.5 kwa ajili ya masomo ya JSS.
Niliwaambia tunabadilisha mambo ya matibabu, ndio watu wawache kuuza shamba yao kulipa pesa ya hospitali, watu wawache kuuza ardhi, wauze ng'ombe, wasifanye mambo hiyo ingine yote. Tunataka tuwe na mpango maalum ambayo mambo ya matibabu hospitalini, serikali iwe na mpango ambayo itahakikisha hakuna mwananchi tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na sababu hiyo tumebadilisha sheria ya Kenya ya matibabu. Sasa tuko na sheria nne mpya. Hata saa hizi public participation inaendelea ya vile hiyo sheria itatumika kuanzia tarehe 1 mwezi ujao kwa mapenzi ya Mungu, ndio tuweze kupunguza gharama ya matibabu. Tulisema mambo matatu ya muhimu ama ni manne ya muhimu. Ya kwanza, tuwe na hawa community health promoters kila kijiji, kila kijiji, na hawa community health promoters tuko na wao 2,000 hapa Murang'a. Mimi nimetoa equipment, huyu ndugu yangu Kang'ata amepanga hawa ku identify. Tumepatia hawa equipment, wako na equipment ya kupima mambo ya sukari, wanaweza kukupima mambo ya pressure, wanaweza kukupima mambo ingine, wakuambie mambo yako iko namna hii, enda hospitali, fanya hivi, wacha kukula sukari mingi. Unajua pale kijijini kuna mtu mgonjwa lakini hata hajui ni mgonjwa. Si namna hiyo? Na anakaa na ugonjwa ambaye ingetibiwa na serikali. Tunatumia bilioni 600 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Hatuwezi kutumia bilioni 600 kusomesha watoto wa Kenya na hatuna mpango wakitoka pale shuleni watafanya kazi wapi. That will be irresponsible of us. We cannot spend 600 billion every year to educate our children, yet we don't have a plan for them. When they get out of school, what are they going to do? Na ndio sababu kwa mara ya kwanza sasa tuko na mpango mara 4 ya vile tunapanga ajira ya hawa vijana. Vijana mnanisikiza? Na kila mtu unajipanga na akili yako. Hakuna mtu atakuletea kitu mpaka nyumbani. Lazima utumie network.
Tuingie kaunti ya